Kilimo cha korosho katika kaunti hii kimeenziwa sana kwa muda mrefu, lakini sasa kuna changamoto ambazo zinawaandama wakulima.
Changamoto hizi ni nyingi sana na wengi wanasema kwamba sasa wameanza kuikata mikorosho, wengine wanaiuza itumike kama mbao kwa sababu biashara hiyo haijanoga. Je, kaunti ya Kilifi imetia mbinu gani kufufua zao hilo
Kevin Mutai na maelezo zaidi.
zaidi?
Elizabeth Kache ni mkulima wa korosho eneo la Kibarani, kaunti ya Kilifi. Anasema zao hilo limesaidia familia nyingi tangu zamani, ambapo walikuwa wanavuna baada ya kila miezi mitatu.
Kama imenunuliwa vizuri, unapeleka watoto wako shule. Hata kuna jirani mwingine alisema ya kwamba yeye aliweza kuuza korosho, akaweza kuoza mtoto wake bibi, akapata mahari, akapeana bibi, mtoto wake akapata bibi. Kwa hivyo ina faida na watoto walisoma kupitia hizi korosho.
Ila tu sasa kuna changamoto chungu nzima ambazo zinatatiza kilimo cha korosho. Wakulima wanasema ukosefu wa mvua, miche ya mmea huo na hata soko ambalo limekuwa duni vimechangia idadi ya mikorosho kupungua. Wanasema sasa ni msimu wa korosho, lakini kiangazi kimesababisha mikorosho kupoteza mabibo ambayo hutoa korosho.
Soko letu ndio shida, sababu soko letu tunauza mkebe mkebe 50 hivyo hivyo tu, hatujaweza kupata wale kama zamani tulikuwa tunapeleka kwa wale watu wa cooperative.
Ni watu binafsi wanakuja wananunua kwa bei ya chini kabisa, ambayo inamfinya mkulima, hata hawezi kufanya bajeti yako vizuri, kwa sababu unapata pesa kidogo sana.
Pia kuna hoja ya wafanyabiashara wanaofika eneo hilo wakinunua mikanju au mti wa korosho na kusababisha wakulima wengi kukimbilia pesa za haraka na hatimaye kuathiri kilimo hicho adimu.
Wanakata na lori moja shilingi kama 5,000 ama 4,000 hivi. Sasa hiyo ndio inatuumiza hapa, hata korosho hazipatikani kwa sababu ya hii miti inamalizwa. Sasa kama serikali yetu inakubali ifunge kabisa hii mambo ya msumeno hapa.
Watu wanakuja kutoka Mtwapa, nasikia kuna kampuni huko wanatengeneza mafuta. Kwa hivyo hao ndio watu wanatafuta miti huku.
Tangu kufungwa kwa kiwanda hichi cha mkoroshoni zaidi ya miaka 10 iliyopita, wakulima wengi wamekosa mahala pa kupeleka mazao yao, baadhi wakilazimika kwenda sehemu za mbali kutafuta viwanda vingine.
Ni kama hakuna mtu anaweza kuyathamini tena. Na hata hivyo, kwa sababu kule kiwanda kimefungwa, hakuna mtu ambaye anaweza kutusaidia. Korosho tukiokota tunatumia wenyewe tu ovyo ovyo hivi. Kwa sababu hakuna mahali pa kuuza tena. Cooperative hakuna, ile Kenya Cashew Nuts imefungwa.
Lakini kuna mikakati imewekwa na serikali gatuzi ya Kilifi ili kufufua kilimo hicho ambacho pia kimepigwa jeki. Baadhi ya wawekezaji waliohudhuria kongamano la kimataifa la uwekezaji lililotamatika wakionyesha ari ya kuwekeza katika sekta hiyo ya korosho.
Kilifi's agriculture sector is diversifying through value-added processing for fruits, nuts, seafood, and livestock products, with immense potential for export.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.